Vipi shemeji, hali yako unaendeleaje?
Naendelea vizuri kwa mbali ndo nasikia ile wifi wifi wifi, lakini hapa naendelea vizuri, sio kwamba labda uko vibaya sana, uko vizuri. Unajua wale kilichonchanganya kitu gani? Bangi ya huku tofauti na kule kwetu, sijui au wameniwekea tishu. Kuna mtindo mpya huo shemeji wa tishu ni balaa. Yaani hata katika masuala ya pombe mtu akikuwekea tishu ugoro ukasubiri, yani unalewa mpaka kucha. Sasa nahisi wakati wanaisokota ile bangi wakansokotea na kijitishu. Nilivyopiga zile pafu zangu mbili, watu wa bangi wanaelewa kuna pafu ile, sio pafu nini ile ya kubwa ile, nikaipiga hii, nikaona weru, nakuja kushtuka niko hapa. Lakini sio kwamba mimi siwezi kuvuta bangi, mimi na expendable ya bangi. Yaani na uwezo mkubwa wa kuvuta bangi. Ile bangi ni ya ajabu, kuja kufumbua macho naona bahari, nakaa mbele namuona Majaliwa akashika mtumbwi wake, sijakaa sawa, naona wavuvi wananivuta, mara nipo kwenye turuli naokolewa. Ghafla niko Bugando hospitali, eti Bugando nyumbani.
Aya, pole shemeji yangu.
Asante, bado siko sawa, yani na wenge wenge tu hapo najikaza kaza.
Sasa nilikuwa na kitu nataka nikuulize. Utaanza kula kwanza au uoge ndo ule?
Ile kulala mbona hujaiweka hapo? Si inakuwa vinaungana. Ile kumbe mimi mtu na shemeji yake ile mpaka kwa mke na mume ndo wanaulizana utaanza kulala kula au ule ndo ulale au ulale uoge. Mtaanza kula kwa sababu mkitoka kula naenda kuoga, alafu mkirudi hapo hata mkinipa bangi na kuwa niko strong, kwa sababu kilichonitoa nishai pale nimevuta bangi bila kula. Bangi na njaa vielewani, wewe unaweza kufanya mambo ya hovyo, havitakani hata mara moja. Nitaanza kula shemeji yangu, alafu nitaoga, alafu nitalala.
Lakini mi naona kwa nini usioge kwanza upate nguvu ili hayo mawenge mawenge yatoke afu ndo ule chakula.
Na mimi nani nipinge? Sawa, nioge alafu nije nile.
Ah, sawa shemeji yangu, basi wewe nenda kaoge kwanza, ukitoka kuoga tu chakula utakuta tayari.
Alafu kama utapata miwa nitafutie miwa kama miwili hivi.
Miwa.
Bado siko sawa, najikaza. Kwa chini kuna muda naona kaa chatu. Ndio niko ndani. Kwa juu niko kwenye mtu.
Leo umefanya vitu vya ajabu sana. Akamkuja ni wewe na bangi wapi na wapi? Kwa sababu kama nimeanza kukufahamu sije kukuona ukivuta bangi.
Maisha yanabadilika mdogo wangu. Ndio maana hata siku hazifanani, kuna Jumamosi, kuna Jumatano. Maisha ni sistimu za kubadilika. Kwa hiyo usishangae ukaona ndege inavutwa na wavuvi, ndege inaokolewa na mtumbwi. Ndio maisha yanabadilika.
Alafu kwa tukilala usiku naulizia mafuta.
Mafuta ndo kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Mafuta ndo there is something to life. Wewe ukitaka kujua mafuta ni kitu muhimu, yapande bei. Nchi nzima utasikia malalamiko, watu wanaandamana huku, watu wanaandamana kule. Hivyo hata siku Mungu akinijalia nikipata nafasi ya uongozi, kitu cha kwanza kipaumbele changu kitakuwa ni mafuta. Mna mpango wa kufungua masheli, mna mpango wa kuwekeza mafuta yawe mengi. Mafuta yakishuka bei mpaka vyakula vinashuka bei. Kwa hiyo mafuta ndo there is something to life my head.
Wewe unaanza kuchanganyikiwa wewe. Nakwambia kweli Kamkojani unaanza kuchanganyikiwa.
Kwani haya mafuta usiku nikilala na yatajaga sana au mara moja moja? Au sana au sana au ile sana au sana.
Yaani unahataja sana. Alafu tukua wawili tu. Alafu tumekula box za kuulizia mafuta.
Kana yataja sana tatizo hilo. Pana cha kujifunza. Hivyo nilivyovuta bangi ilikuwa noma eti uko mtaani watu hawajanikubali.
Yaani unakuzungumza tena kwa aibu. Yaani umetiwa kwenye toroli kama maembe mabichi.
Lakini si nimekuwa maarufu.
Maarufu ujinga.
Sasa nchi yetu hii ndio inataka umaarufu wa ujinga. Wewe uchunguzi watu waliofanya vitu vya kijinga wengi wamekuwa maarufu. Mfano kama kina Ambaruti, kina Katibu, Kuna mwingine nani, mambo ya mkono wa bouncer. Alafu mwingine alikuwa nani jamani, kuna ule wa chuo. Mambo yale ya hovyo ya kijinga ndio yanakufanya unakuwa maarufu. Kikubwa ni kutrendi tu, nilikuwa nataka kutrendi. Ah, mambo yashakuwa mengi hapa bwana, ngoja zangu kalale kwanza, ngoja. Taongea baadaye. Au vipi mshikaji wangu?
Ongea baadaye, usiku mwema tena.
Ndio siku mwema ndio hivyo night dress.
Washaanza kuchanganyikiwa ubaba. Ukichaa usifuri ni nini?